Na mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Sheikh Alhadi Musa, amesema kuwa serikali kwa mwaka 2023 imechochea ukuaji wa demokrasia nchini, hali ambayo imekuza amani na maridhiano baina ya Watanzania wote. Amesema hayo wakati akitoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusu siku ya maridhiano inayotarajiwa kufanyika jijini Mbeya siku ya tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka huu mkoani Mbeya, ambapo katika taarifa hiyo pia alieleza kuhusu tathmini yao kuhusu amani na maridhiano kwa mwaka 2023 nchini.
Tumeona ukuaji mkubwa sana wa demokrasia, kwamba Mheshimiwa Rais amefungua milango ya demokrasia, amefungua milango ya uhuru wa kujieleza. Wanasiasa wamekuwa na uhuru wa kujieleza, wanasiasa wanafurahia sasa siasa zao, tofauti na huko nyuma.
Siku ya maridhiano, mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ambapo pamoja na mambo mengine kwenye siku hiyo watajadili kuhusu amani, maridhiano nchini pamoja na masuala ya kutii mamlaka kama ilivyoelezwa kwenye vitabu vya dini na kimila. Niliyelifunua na kulifunika kawa usiku wa leo, mimi ni Paskazia Bugumba.